Tunakwenda kuiandika, tuiweke rekodi pamoja, tufurahie pamoja pia hili ambalo linakwenda kufanyika kwa siku ya leo na siku hizi mbili tatu ambazo tutakuwa hapa katika jiji letu la Arusha. Kwa hiyo nikusihi sana tuungane pamoja mtazamaji, tuendelee kuwa pamoja, tuendelee kuiweka rekodi hii pamoja kwa siku ya leo kwa vile ambavyo inatakiwa iwekwe. Rasta, sasa anasema kipindi mmesambaza hapo kaandika kwenye group la kazi. Ah, sawa. Ah, poa. Sijajua, sasa niulize. Rasta. Dereva anauliza anaweza kuongeza spidi ya tena haya au anasema hapo hapo. Kama ndo kwanza unajiunga nasi mtazamaji, ni kufahamishe tu haya ni matangazo ya moja kwa moja kutokea Arusha. Siku kubwa leo, siku ya kuandikisha rekodi, siku ya kuandikisha kumbukumbu ambayo ni nadra wakati mwingine kuifuta kwa siku za karibuni, lakini siku ya kushuhudia kwa vitendo maono ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, maono aliyokuja nayo Arusha Mheshimiwa Paul Christian Makonda, mkuu wa mkoa wa Arusha, lakini kadhalika maono ya Tanzania wote kwa pamoja ya kutamani at least wakati fulani tuandikishe rekodi fulani ya dunia tukiwa kwa pamoja. Kwa hiyo ni tukio ambalo si tu kwamba linakwenda kusababisha kuivunja rekodi ya kitabu cha Guinness duniani, lakini kadhalika ni tukio ambalo linatuunganisha kwa mara nyingine tena sote wa Tanzania, sote wana Afrika Mashariki, sote wana Afrika kwa ajili ya kusherehekea Uafrika wetu, kwa ajili ya kusherehekea tamaduni zetu, kwa ajili ya kusherehekea rekodi hii mpya ambayo tunakwenda kuiandika leo tarehe 12 ya mwezi Oktoba mwaka 2024. Ni rekodi gani hiyo? Ni rekodi ya kukutanisha magari chapa ya Land Rover kwa vizazi tofauti tofauti. Magari zaidi ya 1000 yanakutanishwa pamoja hii leo kwenye tamasha hili la Land Rover Festival 2024, tamasha ambalo linafanyika kwa mara ya kwanza katika mkoa wa Arusha, tamasha ambalo linafanyika kwa mara ya kwanza likikutanisha magari chapa Land Rover kwa mara ya kwanza nchini Tanzania, magari mengi kiasi hichi, lakini ni rekodi pia ambayo inakutanisha magari chapa Land Rover kwa mara ya kwanza duniani. Na nalisema hili kwa ujasiri mkubwa zaidi kwa sababu tayari Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda majira ya jana tarehe 11 siku ya Ijumaa saa 7 mchana alitufahamisha wazi kwamba tayari rekodi ambayo ilikuwa imenakiliwa na kitabu cha Guinness imekwisha kuvunjwa, kwa sababu wenzetu Guinness rekodi ambayo wako nayo mpaka hii leo ni rekodi kutoka nchini Ujerumani, ambapo taifa letu hili la Ujerumani lilifanikiwa kukutanisha magari 632 chapa ya Land Rover kwa wakati mmoja mwaka 2018. Lakini leo tunazungumza miaka 6 baadaye, Arusha Tanzania, chini ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, chini ya mwenyeji wetu na mratibu na mwasisi wa tamasha hili Mheshimiwa Paul Christian Makonda, basi Arusha kwa siku ya leo kwa mwaka huu 2024 imefanikiwa kukutanisha magari zaidi ya 1000 kwa wakati mmoja chapa Land Rover katika mkoa wetu huu wa Arusha.
Na kwenye picha hapo mtazamaji, magari ambayo unayashuhudia sasa ni magari chapa Land Rover vizazi tofauti, magari zaidi ya 1000 ambayo tumeanza safari ya kuzunguka kwenye viunga tofauti vya jiji letu la Arusha kuhakikisha kwamba rekodi tunaiweka, tunasherehekea mafanikio yetu ya kwa pamoja, lakini kadhalika pia tunaungana pamoja kama Watanzania, tunaungana pamoja kama Waafrika kwa ajili ya kusherehekea Uafrika wetu, kwa ajili ya kusherehekea tamaduni zetu, kwa ajili ya kuiweka rekodi hii mpya ya dunia ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anazungumza kwamba gepu lililopo kati ya ile rekodi ambayo iliwekwa na Ujerumani ya kuwa na magari 632 na magari haya ambayo leo tuko nayo zaidi ya 1000 katika mkoa wetu wa Arusha, basi rekodi hii ni nadra wakati mwingine kuweza kufikiri kwamba inaweza kuvunjwa kwa siku za karibuni, kwa sababu zaidi ya magari 1000 kulinganisha na magari 632 ambayo wenzetu Ujerumani walikuwa nayo mwaka 2018, basi unaweza kuona dhahiri shahiri kwamba sidhani kwa miaka karibuni, sidhani kwa miaka hii mitano ijayo kama lipo taifa ama ipo taasisi yote ambayo inaweza kuvunja rekodi hii ambayo Arusha kwa siku ya leo tunakwenda kuiandika katika mkoa wetu huu ambao ni kitovu cha utalii. Sasa picha ambazo unaziona mtazamaji ni tumetoka tu eneo la King'ori tunaelekea katikati ya jiji la Arusha, na foleni ambayo unaishuhudia mtazamaji ni magari chapa ya Land Rover pekee ambayo yanakwenda kuweka rekodi kwa siku ya leo katika jiji letu la Arusha ambalo tunalizungumza kwa sasa. Mtazamaji, kituo ambacho kinafuata kitakuwa ni kituo cha Philips, na tutakuwa tunakatiza pale maeneo ya mataa ya kuongozea magari eneo la Philips, na baada ya hapo basi tutakuwa tunaelekea eneo la Impala pale kwenye mzunguko, kwa maana ya Impala Roundabout, basi ndiko ambapo tutakuwa pale kwa ajili tu ya kuandikisha rekodi ambayo tunaizungumza, lakini kadhalika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vile ambavyo ilikuwa ni dhamira ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda, lakini kadhalika pia kile ambacho bila shaka tunaamini kwamba ndicho ambacho Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan anakitamani, anakihitaji, anakitaka pia kiendelee kufanyika katika mkoa wetu wa Arusha, kiendelee kufanyika pia katika nchi yetu ya Tanzania. Na nazungumza hayo kwa sababu nakumbuka wakati ambapo Rais Samia Suluhu Hassan anafika Arusha kwa ajili ya kufungua mkutano wa wakuu wa taasisi, bodi na mashirika ya umma, basi alimsifu sana Mheshimiwa Paul Makonda kwa ubunifu wake wa kuandaa tamasha la Land Rover Festival, akiamini kabisa kwamba ubunifu wake basi unafanikisha pakubwa kuitangaza nchi, unafanikisha pakubwa kuendelea kuvutia wawekezaji, watalii kuja kudhuru nchini Tanzania na hasa mkoa wa Arusha. Lakini kadhalika ni fursa nyingine ya kukuza pato la mkoa wa Arusha, kwa sababu kama tuna magari zaidi ya 1000 mtazamaji, vuta picha magari yao yatakuwa na idadi ya watu wangapi wangapi kwenye kila gari.
Hapo fresh nitakuja maelezo.
Lakini vuta picha pia kwa siku tatu hizi ambazo tutakuwa hapa mkoani Arusha, ni kiasi gani cha fedha ambacho kitaachwa na wageni hao ambao wamefika katika mkoa wa Arusha, kwa sababu ni wageni ambao kimsingi wanarumu katika hoteli mbalimbali ambazo ziko katika mkoa wa Arusha.
We are the Safari Auto our lifestyle. All the way from Dar es Salaam to Arusha, Land Rover Festival. Safari tumewakilisha, tupo hapa. Hii ni lifestyle.
Ni wageni ambao watakula vile vile kwa siku zote tatu hizi ambazo watakuwa Arusha hapa. Ni wageni ambao watakunywa vile vile kwa siku zote tatu ambazo watakuwa hapa Arusha, kwa maana vinywaji baridi, vinywaji vya moto pia basi watakuwa wanavitumia. Lakini wageni pia ambao wanakwenda kuweka mafuta kwenye vituo mbalimbali vya mafuta ambao viko hapa Arusha.
Sawa, ambia tu wachaji vitu.
Kwa hiyo ukizungumza tija ama manufaa ya kiuchumi ambayo yanatokana na Land Rover Festival 2024, basi naamini utachoka mwenyewe kuhesabu wakati fulani vile ambavyo kila mmoja ataguswa na mnyororo mzima wa ugeni ambao utakuwa hapa katika mkoa wa Arusha.
Saidia. Achia nikuonyeshe kitu. Angalia mimi ninachofanya. Hapo unaona ninachofanya? Tulia, tulia Hamisi. Unaona ninachofanya?
Na usifikiri tu kwamba labda watanufaika tu wafanyabiashara wakubwa. Tumzungumze hata mama ntilie tu ambaye atakuwa anauza vyakula mitaani huku, bila shaka inawezekana biashara ikamwendea vizuri zaidi msimu huu. Lakini tumzungumze mkulima mdogo kabisa ambaye amekuwa akijishughulisha na kilimo cha mboga mboga, kwa maana mchicha, njegere, nyanya, wakati mwingine vitunguu.
Hawa. Naondoka eh?
Kule wenzetu Karatu wanalima sana vitunguu.
Kaburu njoo uone, njoo uone naenda.